Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
La tatu, hapa kuna ishu ya maji. Haya, afisa wako wa maji yuko wapi? Mkurugenzi wa maji yuko wapi? Mkurugenzi wa maji, haya huyu hapa. Kwa tutamaliza tu. Mwenyekiti wangu, ungekuja ukakaa hapa kwenye kivuli kile ndani. Unanipa dakika ngapi? Kaa tu hapo. Haya, maji mzee. Maji.
Na Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa chama, tunayo vyanzo viwili vinavyohudumia. Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa chama, tuna vyanzo viwili vinavyohudumia katika mji huu wa Igunga. Chanzo cha kwanza ni bwawa la Bulenya ambao maarufu kwa jina la Igogo, na chanzo cha pili ni cha mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria. Mradi huu wa maji kutoka Ziwa Victoria unahudumia 75% ya wananchi wa mji wa Igunga, na chanzo cha Igogo kinahudumia 20% Igunga. Kilichotokea katika kipindi hiki cha hivi karibuni ni kutokana na hali ya upatikanaji wa umeme, kwa sababu maji yote na kutoka chanzo cha Igogo na chanzo cha Kashwasa tuna pampu kwa kutumia umeme, lakini ni changamoto ya muda mfupi, na Mheshimiwa Waziri alishatembelea eneo hilo wiki.
Haya, wakati umeme wako wapi hapa? TANESCO yuko wapi? TANESCO yuko wapi? Haya, njoo. Haya, amekuja mtu wa umeme.
Katibu mwenezi na itikadi CCM Taifa. Niliyesimama hapa ni meneja wa mkoa TANESCO. Ni kweli tuna changamoto kwa sasa, kuna mgao wa umeme kutokana na upungufu kwenye uzalishaji, lakini changamoto inakuwa kubwa kwa sababu wilaya ya Igunga ni laini moja tu ambayo inaleta umeme hapa wilayani na maeneo ambayo yanaizunguka wilaya hii. Kinacho
Ah, huyu hata hana majibu.
naomba nipe nafasi, naomba nafasi.
Ah, una umeme huna?
Umeme utakuwepo mkuu,
Jibu swali, una umeme au una umeme?
umeme upo mkuu,
We,
hamna, ni kutokana na changamoto kwenye uzalishaji tu, lakini kama tutapata
umeme upo haupo?
upo umeme upo, lakini ni
Eh? Wapi? Igunga we. Haya, nina mambo matatu naomba mnisikilize. Jambo la kwanza ni jambo linalohusu umeme. Jambo la pili ni la maji, na jambo la tatu la kilimo.
Vitu vipo juu.
Mimi nimesema na mambo mangapi?
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.